Mimi naitwa Jumanne John aka China. Nimetokea Dar es Salaam katika uraibu, na kabla uraibu kuja ndani ya mijengo tulianza kidogo kidogo ya mambo kupitia pitia starehe, kuvutavuta nini, tukaja tukapitia mambo mengi ya kuuza nini, tukaja kuwa watumiaji sasa mpaka yakatutoa kwenye maisha yetu yote, na tulifanya mambo mengi sana, matukio makubwa. Tulipambana na serikali kuhusu madawa, kuhusu utafutaji wetu, uvutaji, matumizi yetu nini. Tulipambana na mambo mengi sana, tulikuwa tunafanya mauhalifu makubwa mengine, yani hahitaji hata kuongea mbele ya serikali, ni vitu ambavyo sio vizuri, lakini vilitutoa sana kwenye mchezo mwingi sana. Tulifanya matukio mengi sana, tulikuiba, tulilala nje, tuliacha wake zetu, tuliacha familia zetu kutokana na utumiaji wa madawa ya kulevya. Tulikuja tulitegemea kuwa madawa ya kulevya yatatutoa kimaisha katika kupambana nayo, katika kuyauza, katika kuyasafirisha, lakini tukaja na sisi wenyewe tukaingia kwenye uvutaji wa madawa ya kulevya. Tulivyoingia kwenye uvutaji wa madawa ya kulevya, ukaja ukatutoa njiani, baada ile fikira zetu za kutegemea kuwa haya tukifanya biashara hizi tutatoka kimaisha, lakini tukaja tukafeli kimaisha baada ya kuingia kwenye utumiaji
Ulianza lini matumizi ya dawa za kulevya?
madawa ya kulevya. Nilianza mwaka 92,
Ilikuwaje? Yaani ulianza anzaje?
nilichukulia kama starehe fulani. Ile starehe kumbe baadaye imekuja imenipoteza. Na baada ya kufanya starehe nikaja nikachukulia labda hii kwa starehe ninavyoifanya naweza nikaifanya na biashara vile vile, ikaja ikanitoa kimaisha na ikanitoa pengine hata kwenye utumiaji wangu kawa nikajichukulia ni starehe nzuri.
Kuna mtu alikushawishi kuanza kutumia au wewe mwenyewe tu ilikuwaje mpaka ukaanza kutumia?
Hapana, ni mimi mwenyewe tu nilivyoona watu wanatumia kama starehe, na mimi nikachukulia ujana, nikachukulia nikiwa na miaka 17
Ukiwa na miaka mingapi? Okay.
nikachukulia ujana kutumia starehe ile, baada ya kuona watu wanakunywa bia, wanavuta bangi, wanavuta nani, baada ya kuingia na yale pale na tulivyoona watu wanatumia, tukaona na sisi hii ni starehe kama starehe nyingine, lakini kumbe kinyume chake sio starehe nzuri.
Na unakumbuka nini hasa wakati wa utumiaji wako wa madawa ya kulevya? Mambo gani unaweza kutukumbusha tukio ambalo ulishawahi kulifanya mpaka ukasema da, hapa nimezingua?
Yaani nakumbuka sio tukio, matukio.
Tupe hata mawili.
Fanya matukio makubwa sana, ni matukio ambayo ya kwenda kudhulumu mali za watu, hususan mpaka serikali yenyewe kwenda kuidhulumu, kwenda kuiba pesa za serikali, kwenda kuiba pesa za watu. Kwani ni matukio mengi tumefanya ambayo mpaka naweza nikaongea mpaka serikali ikaona kweli, yani sio mtu ataka au jamii ikaniona sio wa kukaa karibu na jamii. Ni matukio mabaya sana. Kwa mfano kama tukio moja ambalo tulienda kulifanya, kwamba tulienda kunyang'anya pesa za mtu mmoja dukani, alikuwa anatoka nazo dukani, pesa zake za biashara, tukaenda tukazinyang'anya mfuko wote wa biashara, na yule mtu yani mpaka pale pale akazimia kuhusu ile pesa na jinsi tulivyochukua ile pesa, na ikatusababishia hatari moja kubwa sana ya kwenda mpaka kuishi maisha ya jela. Baada ya kufanya hilo tukio, kutokana na sisi ni watumiaji wa madawa ya kulevya, tulivyofanya ile tukio ilibidi tukimbilie kwenye ulevi wetu tu wa madawa ya kulevya. Na kama unavyojua ulevi wa madawa ya kulevya ni sehemu ambayo dakika mbili serikali imeingia, serikali imetoka. Sasa sisi tulivyoenda utumiaji wa pale, baada ya kutumia vile vitu vyetu, ilibidi tukalemaa pale pale, serikali ikaingia na ikatukamata. Na ilivyotukamata serikali, kweli tulikuwa tunatafutwa kwa ile tukio, tukapelekwa zetu polisi. Polisi akaletwa yule naniu mlalamikaji, akaja akatutambua, tukapelekwa mahakamani na tukafungwa miaka 15, tukaishi jela miaka 15.
Baada ya kutoka hapo miaka 15 ilibidi ndio sasa tukaanza kurudi nyuma kidogo, kujua kwamba hizi starehe sio nzuri na matukio sio mazuri, na mpaka leo hii tumekaa na kuangalia. Baada ya kuona da hivi vitu sio vizuri, ilibidi tuje kwenye sober house kuja kujirekebisha na kutoka kwenye matumizi ya madawa ya kulevya na kujirekebisha kwamba matukio sio mazuri, madawa ya kulevya sio mazuri. Maisha yangu ya ndoa nilikuja niliishi mpaka mwaka 99 ndio nilikuja nilibahatika kuoa. Nilioa na nilivyooa, lakini vile vile kutokana nilivyotoka kule bado changamoto za ujana, utafutaji, starehe, ikawa bado nimeoa, lakini bado nipo katika uraibu wa madawa ya kulevya. Nimeoa mke kidogo pale yuko, kwa sababu ndo nimetoka jela, ikawa bado hujanichukua chukua vizuri, nikawa kama starehe ya kawaida na hela napata pata, ikabidi nioe. Nimekaa, lakini nilivyooa nimekaa na mke wangu ndani ya mwaka mmoja, nikaja nikaachana naye kwa sababu ya matumizi ya madawa ya kulevya. Na yote ilitokana madawa ya kulevya ndio alituchonganisha mimi na mke wangu. Na mke wangu alikuwa mzuri tu, alikuwa ananipenda kwa kila kitu, yani sio kwamba ya kuhadisiwa au ya nini, yani mke wangu ni mzuri. Ukifika hata maeneo ya kwangu ninaoishi mimi utaambiwa bwana, huyu mtu alikuwa anaishi na mtu mke mzuri mwenye akili, mstaarabu na ni mzuri mpaka kwa maumbile, lakini nilikuja kuachana naye kwa ajili ya madawa ya kulevya. Bahati mbaya mpaka tunakuja kuachana na mke wangu baada ya kurudi tena kwenye matukio, kuja tukafanya tukio lingine, tukio ambalo lilisababisha nalo vile vile nikamatwe tena. Baada hilo tukio nalo lilikuja hivyo hivyo kwenye kutafuta, kuja tukapewa kazi. Kazi yenyewe ilikuwa sio kazi, kumbe ilikuwa kazi yani ya kutengenezwa na serikali na watu wa serikali. Kweli tulienda tukalifanya ile tukio na tukapola hela kweli kwa muhindi. Tulipopola ile hela kwa muhindi, yani hata matumizi hatukuyatumia kwa sababu ilikuwa imetengenezwa ile. Tumegawana hela vizuri, lakini kila mtu alipofika nyumbani kwake, tukaja kila mtu akafatwa nyumbani kwake, tukaja nikaja nikakamatwa nyumbani kwangu. Baada nilivyokamatwa nyumbani kwangu ilikuwa mwaka takribani 2014 hivi. Nafanya tukio hilo lakini nishaachana na mke wangu. Sasa ndo na force nipate hela ili kama vile nirudiane na mke wangu, lakini nipo katika matumizi ya madawa ya kulevya. Nafanya tukio mwaka 2012 mwishoni mwishoni, tumepata hela vizuri, lakini 2013 ile katikati tu hapa kwenda 2014 tukaja tukakamatwa tena. 2014 ile ile tukaja tukafungwa tena miaka 15. Baada ya kufungwa miaka 15 tena tukakaa ndani ya jela kama miaka miwili kama mmoja na nusu hivi, tukatoka 2016. Ila baada ya kutoka hapo tena mke nimemkosa na yale matukio tena nikaona da, mimi nazidi kufeli. Hizi starehe ndo zinazidi kunifelisha, kwa sababu hapo napigana na tuseme na wake wawili. Hapo kuna mwanamke wa Kihindi, kuna mwanamke wa Kiswahili. Kwa hiyo nikasema, namaanisha mwanamke wa Kihindi nadhani unamjua. Kwa hiyo kupambana naye na wewe mwanamke wa Kihindi ni binafsi. Hata mwanamke wa Kiswahili anasubiri. Watu wanasema mwanamke wa Kiswahili sijui ana binafsi, sijui anapenda sijui nini, sijui ana tuseme anamsumbua mpaka mume wake ndani, sijui kuhusu sijui kuvaa nguo, sijui kuvaa sijui cheni, sijui kuvaa sijui nini, matumizi sijui nini. Lakini yule mwanamke wa Kihindi ana ubinafsi mkubwa, avai cheni, avai kiatu, aweki wigi wala avai asuki rasta, lakini matumizi yake yani kwa siku yule mwanamke ambaye anavaa cheni ya dhahabu, sijui anavaa wigi, sijui anapenda kupaka makeup, anasubiri matumizi yake. Yani yule mwanamke wa Kihindi ana matumizi makubwa, ambaye ana Kila mtu yani kama anamtumia anatembea na mwanamke huyo lazima atoke mchezoni. Ndio kama sisi au kama mimi hapa nimetoka mchezoni, sio kwa ajili ya mwanamke wa Kiswahili, yani mwanamke wa Kihindi ndo kanitoa mchezoni mimi, na ndo kanifanyisha nifanye matukio mengi mengi sana, mpaka kupambana na serikali, mpaka kuchukiana na serikali, ni huyu mwanamke wa Kihindi. Sasa badala ya hapo ibidi nianze kupanga na achana naye vipi. Mwaka 2016,
Kwa maana yake umeshakwisha kutumia zaidi ya miaka 20.
zaidi ya miaka 20 nishatumia, yani nikipumzika pengine wiki au mwezi narudi tena.
Ilikuwaje ukaanza kuwaza kuacha kutumia, au katika safari yako ya kuacha kutumia ilikuwaje?
Yani katika safari yangu ya kutumia ni baada ya kurudisha memory nyuma nilivyovipata na nilivyovipoteza, na mimi mwenyewe afya yangu inapotea. Ndo baada ya kuchanganua kuona hivi vitu sio vizuri, bora niachane navyo, kwa sababu vishanipotezea mambo mengi. Kama ni pesa nilikuwa napata, lakini haikai. Kama ni vitu nilikuwa nanunua, lakini havikai. Tushamiliki vitu vingi sana, hususan mpaka magari tushamiliki. Tuko na magari yetu wenyewe, lakini yote yametutoka mikononi. Sisi kutukuta mitaani tunavaa micheni hayo kina Diamond, sio kina nani wanasubiri. Maana mimi naona labda wao wengi wanavaa vaa sijui baka michupa chupa sijui nini, sisi tulikuwa tunavaa kweli zile macheni ya dhahabu kweli, lakini yote yametutoka. Tulikuwa tunamiliki vitu vizuri, viwanja tunauza, magari tunauza. Kwa hiyo ukirudisha memory nyuma, vitu vilivyopoteza, niliamua bora nirudishe kwanza mpira kwa kipa kwanza, nijue naachana nayo vipi hivi vitu. Niliwaza baada ya kusikia mataarifa mbalimbali, bwana huku kuna watu wanatumia methadone sijui, lakini nilienda kwenye methadone baada ya kuangalia na baada ya kupata picha kuambia hii tiba mbadala, nikaona ni yale yale sana sana, natoka kwenye madawa na madawa yale ya kuvuta na kuja kwenye madawa ya kunywa. Nikasikia kuna sober house, ni mijengo ambayo watu wanakaa waraibu kama sisi na wanapona vizuri. Ilibidi mimi niache njia ya kushoto nije njia ya kulia kwenye sober house. Baada ya kusikia hizi nyumba Dar es Salaam Kigamboni, ilibidi mimi mwenyewe kwa kuamua mimi mwenyewe nikaenda kugonga geti na kuomba msaada, jamani, mimi nisaidieni, hii hali iliyokuwepo nimeshaona sio hali nzuri. Akatokea mshikaji wangu mmoja mimi akatokea kunisaidia, na baada ya kuniona na tena nilikuwa napambana naye kwenye mambo mengi sana miaka ya nyuma, lakini yeye takribani ni miaka mingi alirudisha mpira kwa kipa na akaja akafanikiwa mpaka leo hii maisha yake yanakwenda vizuri, na ni mshikaji wangu wa damu. Na baada nilivyokwenda aliamua yeye mwenyewe kwamba alikuwa anasikia bwana mshikaji wako hivi anatu hivi mara hivi mara hivi, lakini yeye kaachana kabisa, akaona huyu kama unavyojua huyu mtu mzima na yeye mwenyewe atakuja hata kwenye mjengo atakuja kuomba msaada. Kweli mimi nikaenda nikamwomba msaada mshikaji wangu, akaamua kunisaidia kuniweka mjengoni. Nianzia Dar es Salaam. Dar es Salaam baada ya kuona kule huku mbona ndio nipo sober house, lakini bado nipo Dar, inaweza pengine bado changamoto nikazipata, nikaomba transfer kutoka Dar nije Mbeya, na kweli nimekuja Mbeya na nimeona kweli recover yangu inakwenda vizuri.
Okay. Na una muda gani tangu umeanza kufanya hivi cover? Tukumbushe hapo kwamba tangu ulipoanza mpaka sasa hivi na hali unaionaje, mabadiliko yako yakoje?
Yaani mabadiliko yangu naona yako vizuri, yako vizuri, na kutoka na kitu niliamua mimi mwenyewe, sikupushiwa na ndugu, sikupushiwa si na mtu yoyote, ni mimi mwenyewe niliamua kwamba hali iliyokuwa sio nzuri, kwa sababu nilirudisha ile memory nyuma, vitu nilivyovifanya, nilivyovipoteza, rafiki zangu wengi wametoka kwenye hizi starehe na wanamiliki maisha yao vizuri tu.
Hususan mshikaji wangu anomiliki mijengo, tuliko wote njia moja, lakini yeye aliamua muda mrefu. Sasa hivi ana takribani karibia hata miaka 15 hivi kaachana na mambo hayo na maisha yake anaendesha vizuri, na ndo anawasaidia watu kwenye hii mijengo na anamiliki mijengo kwa kuwasaidia waraibu kama sisi, na wanasaidia wanapata, wanawasaidia wanapata recover. Na ndio maana na mimi nikaona hata siwezi kukopesha nani, ngoja niende, sina kitu, nishapoteza mambo mengi, nishapoteza, sina hela, inakuwaje? Nadhani pengine mshikaji wangu anasikia, lakini kunifata hawezi kunifata kwa sababu pengine sijaamua. Anaweza akanifata nikaenda nikakaa, baadaye ikawa akanisaidia nikatoka nikaona yale yale, lakini mimi mwenyewe ndio nikaamua kwenda kumfuata. Bwana, mshikaji wangu alala, mimi nishachoka na sina senti tano, sina hili, sina chochote, sina ada yoyote, unanisaidiaje? Na wewe ni mshikaji wangu na tumetoka mbali, wewe mwanangu umetoka muda mrefu, mpaka sasa hivi naona maisha so mabaya. Mwenyezi Mungu anajalia uamuzi wako uliotoa. Sasa na mimi nimeamua, naomba unisaidie. Mpaka leo hii nipo Mbeya kwa msaada wake yeye na maendeleo yanaenda vizuri. Naamini hata nitokelewa siwezi tena kurudia upumbavu ambao niliupitia kipindi chote cha nyuma. Nimenyosha mikono juu. Ushauri wangu kwa waraibu wenzetu waliokuwa nje huko bado wanataabika, kama ikiwezekanika, wana familia nzuri, waende tu wakapige magoti kwenye familia zao, wawasaidie kuwaleta hata kwenye mijengo hii. Na wale wasiokuwa na familia ambayo zinaweza zikawasaidia, basi waende kutafuta misaada kokote ili waje kwenye hizi sober house. Zinasaidia, zinatusaidia na zinatutoa kweli kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, na akili zetu zinarudi vizuri, tunajitambua, tunajielewa na maisha yetu tutayaendesha vizuri.